Guys, huyo ni moja ya subscriber wangu kule YouTube, amenitumia message WhatsApp. Ananiambia jinsi gani mdalasini na asali zilivyomtendea maajabu kama nilivyoeleza kule YouTube. Jamani, hii sio story, hii sio simulizi, ni kitu cha kweli. Hata mimi mwenyewe nayeongea hapa natumia sana asali na mdalasini. Kiukweli mimi sipendi kabisa kutumia dawa za kemikali hizo ambazo wengi mnazipenda na kuziona ndio dawa takatifu. Lakini kutumia vitu vya asili kama hivi, wengine mnasema kwamba ni dhambi, sijui ni shirki. Jamani, kwani Mungu aliyeviumba yeye alikuwa hajui kama vina manufaa na sisi? Anyway, ngoja niende moja kwa moja kwenye point. Hii mdalasini unayoiona hapa ni moja ya kiungo maarufu sana duniani, lakini ni dawa kubwa sana, kubwa sana kwa wewe mwanamke na mwanaume. Kwanza nikianza na mwanamke, kama unajijua uzazi wako umegoma, haupati uzazi vizuri, labda ulizaa mtoto mmoja wawili, lakini uzazi umegoma, au labda haujawahi kuzaa, lakini wewe sio tasa wala sio ngumba. Ndugu yangu, kama utashindwa kuitambua siri hii ya mdalasini pamoja na asali mbichi, basi we basi sina cha kukusaidia. Chukua mdalasini wa unga na maji ya uvuguvugu katika kikombe. Kila siku tia kijiko kimoja cha mdalasini na kijiko kimoja cha asali mbichi. Hayo maji yasiwe ya moto sana, hayo tu ya uvuguvugu. Koroga vizuri, kunywa. Kunywa asubuhi kabla haujala kitu chochote. Lakini pia kunywa usiku baada ya kuwa umemaliza kula kila kitu. Kwanza haitafungua tu uzazi wako, itakufanya upunguze unene, yani itapunguza mafuta, inapunguza mafuta kwa kiwango cha juu, inapunguza cholesterol ndani ya mwili wako, inakufanya mwili wako unakuwa na balance, inakufanya unakuwa na uzito ambao unaendana kabisa na wewe. Hii mdalasini na asali. Na kwa wewe ambaye unasumbuka na tatizo la kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, hakikisha unatumia asali na mdalasini. Hakika utakuja kunishukuru baadaye. Inafanya kazi kwa ufanisi kabisa kabisa endapo utazingatia kuitumia kama nilivyokueleza. Hii asali na mdalasini ina kazi nyingi sana katika mwili wa binadamu. Nitakuja kueleza zaidi, mengi zaidi kuhusiana na hivi vitu viwili. Cha msingi, follow page yetu na nenda ka subscribe katika YouTube channel yetu.